Ni mtazamo potofu. Sasa kama wewe si wa kiroho, kwa maana si mtu wa imani kama ya kwangu, nisikusumbue kwa sababu nakuelewa. Nataka kuwaambia ninyi mnaojiona ni wa kiroho na mnaona ninazungumza siasa kanisani, niwaambie fungu lenu ninyi mnaangukia wapi katika maandiko, alafu mjipambanue kabla sijaanza kutoa hiyo elimu ya uraia. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14 mpaka 15, na nukuu pale ambapo nitakuwa nimenukuu ambapo sio penyewe, Askofu Zaro unanyosha mkono hivi tu nitakuona tu, tutasahihisha. Yaani sisi pamoja na kwamba tuko hewani, ni vizuri likitokea kosa lolote lisahihishwe pale pale. Nasoma: basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mwisho wa kunukuu. Hapa anatajwa mwanadamu wa tabia ya asili. Ni wa namna gani? Ni mwanadamu ambaye kiroho hajakutana na nguvu ya ukombozi wa Yesu Kristo katika maisha yake. Hajamwamini, hajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake katika ile maana yake halisi. Aweza kuwa ni mfuasi wa dhehebu la Kikristo, lakini sio mtu wa kiroho. Ni mtu wa tabia ya asili. Tabia ya asili ni binadamu anayeishi kwa akili zilizogubikwa utamaduni pamoja na falsafa za kibinadamu pasipo elimu sahihi ya Mungu katika nafsi yake. Kwa hiyo anavyowaza, anavyofikiri na anavyoishi ni mtu wa tabia ya asili. Sasa katika kizazi kinachojiita cha kiroho cha siku hizi, bila kuingia kwenye kuchambua ni cha kiroho kweli au si cha kiroho, kigezo cha kujitambua haraka kwamba wewe ni wa kiroho au si wa kiroho, ile tu kunifikiria kwamba hapa nazungumzia sasa kanisani, hicho ni kigezo cha kwanza cha kuonyesha kwamba wewe sio wa kiroho. Wewe bado ni mtu wa tabia ya asili hata kama uko kanisani. Hello. Narudia tena, kama una mtazamo kwamba hapa nahubiri siasa kanisani, wewe bado ni mtu wa tabia ya asili kimtazamo. Na unaweza ukawa ni wa kiroho, umezaliwa mara ya pili, lakini umepungukiwa na elimu ya uraia. Kwa hiyo kama huna elimu ya uraia, hata kama ni wa kiroho, kinachofanya kazi ndani yako ni tabia ya asili. Kwa hiyo ndio maana unasema huyu anahubiri siasa kanisani, kwa sababu ndicho unachokijua.